Bwana, kila kitu kipo under control kwenye CLOUDS ya CLOUDS TV with the girl Shade. Niko na Quick Rocka aka Swisher aka Frankie. Frankie na Emma, au sio?
Yeah.
Frankie na Emma leo kwenye CLOUDS ya CLOUDS TV. Na kitu ambacho tumetaka kupiga story mimi nawe ndio kwa maana nitakutafuta kwanza ni kuhusiana na hii biashara ambayo ipo katika soko la tamthilia. Wewe ni mwanamuziki, umetokea kwenye wanamuziki na bado naweza nikasema ni mwanamuziki. Kama ndugu yangu umeacha kabisa sasa.
Huwezi ukaacha muziki.
Huwezi kuacha muziki. Lakini pia una studio ya Switch.
Yes.
Lakini pia ni nini naweza nikasema ni actor.
Yeah.
Na right now upo katika spotlight.
Yeah, somehow.
Upo katika spotlight. Kwanza kabisa tuanze na muziki, upoje kwako wewe sasa hivi?
Ah,
Nisipokuuliza nitakuwa hatujatendea na haki.
mziki mimi naona uko poa. Watu wanafanya vizuri, tunasikiza nyimbo nyingi zinatoka tofauti tofauti za mavibe, zilizotulia, za nini, so ni kama kuna new, sio ni kama kuna new generation ina take over kwa namna yake ya ku have fun na kuimba mapenzi au nyimbo za taratibu au nyimbo za kusikilizika, which is so good.
Okay, what about you? Kwenye muziki umesimama wapi sasa hivi?
Mi naenda kama ndugu msikilizaji, lakini pia naenda kama producer, naenda kama executive producer, nimesimamia projects kadhaa za watu ambazo zinatoka na nyingine zitatoka. Naenda pia kama singer, kuna nyimbo zangu zipo zimeshatoka na nyingine bado tunaandaa, looking forward kuachia an album tutatoa tarehe,
Oh, kwa hiyo unategemea kutoa album yako very soon, yeah?
sijasema soon but album inakuja, yeah, katika maandalizi ya album, so itakuja.
Upo katika oh,
Yeah, it might be soon, sooner or mbele mbele kidogo.
okay. Soonest.
Yeah.
Na vipi katika your studio record label? I mean the Switch.
SMG.
Yeah.
Yeah. Tulisimama kwa muda kwa miaka mingi sana toka kipindi kile hatuja resume tena because most of my time nimeweka katika acting.
Oh yeah.
Kwa hiyo na namshukuru Mungu inaenda vizuri, so nawekeza nguvu zaidi na ujuzi na kujifunza huko vitu vingi zaidi.
Oh, umetaka kwanza ui master hii acting career yako, yani the act.
Yeah, cause napiga mguu mwingine umeitika, naendelea nao vizuri cause huku najua vitu vingi, kwa hiyo najifunza vitu vipya huku ya.
Oh. All right. Tuende kwenye your acting career. Right now upo kama nilivyosema upo katika spotlight, upo katika highlights. Yani Frankie ambaye anafanya vizuri katika tamthilia Jua Kali. Nini siri ya mafanikio yale ambayo tunayaona kwenye tamthilia?
Ni kazi tu na juhudi na kuweka muda katika kitu ambacho nakifanya. Everything ukikipa muda kinatokea, kinakuwa. As long as you practice na unaamini na upo willing to learn kutoka kwa wengine na wengine, vitu vinatokea na hivyo.
Okay.
Yeah.
Na umekuwa ukifanya kazi na Lamata Village for quite some time, na naweza nikasema kwamba Lamata ndo kuintroduce katika hii game ya uigizaji.
Yeah. Yeah.
Ulitoka kwenye Kapuni, right now Jua Kali.
Yeah. Yeah.
Tangia uingie katika your acting career, hakuna sehemu ambayo wamekuona kwamba unahitajika, naweza nikasema, yani ukapata kazi sehemu nyingine?
Zipo nyingi, simu zinatokea, tunaongea, wengine tunashindwana, wengine tunapishana muda. Kwa hiyo hivyo yani, lakini itapokuwa time kikiumana kitaumana tu, unajua. Kwa hiyo sina wenge wala sina haraka kwamba hivi hivi. Mengi mazungumzo huwa tunashindwana.
Okay.
Wengine huwa tunaelewana, lakini time yangu ya huku nafanya kazi weekly na time ambao wanataka kunipa wao vinakuwa yani havi match.
Maybe much.
Kwa hiyo nashindwa kuchukua kazi zingine kutokana na kazi ambazo zinabana. So in time nadhani mambo yatafunguka na kila kitu kitakuwa sawa.
Okay, na vitu gani ambavyo unajifunza ama unaendelea kujifunza katika ile soko la tamthilia, soko la movie?
Vitu vingi. I'm learning. Kwanza bado najifunza acting, bado kuna skills najifunza mbili tatu kutoka kwa wenzangu na sehemu nyingine nyingi. I'm still learning, naanza kujifunza production, vitu vingi kwenye production. Unajua production ina mambo mengi sana. Kwa hiyo vile ninavyoona najaribu kuangalia mwenyewe online na watu ambao nafanya nao kazi na wauliza hichi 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 vipi. Kwa hiyo najifunza vitu vingi. In the future nadhani vitakuja kunisaidia sana, maana nitakuwa naelewa namna ya kutengeneza film from start from scratch to the end. So that's what I'm learning.
Yeah, okay, yeah. Ili swali huwa nakutana nalo sana kwa sababu mimi pia nipo katika huo upande, au sio? Unakuta kama kwa mfano mimi sionekani siku nyingi, sionekani sana. Kwa watu labda wanaweza kujua kuna kipato fulani. Kwa nyinyi ambao mnaonekana sana kila siku kwenye tamthilia, alafu acting scene zenu zinakuwa ndo kama vile umeparalyze na nini nini, kwa hiyo mtu anakuona kwamba umelipa mpunga mwingi sana. Hivi hapo inakuwaje?
Inakuwa ni hivyo.
Au sio? Au sio?
Yani sio kipolepole, unajitoa, unafanya ionekane kweli na nini, unafanya mazoezi na nini ili iendane, unaonyesha value ya money.
Namna hiyo.
Unajua kile unachopewa unakipa thamani na wewe inakuongezea thamani. So ni kweli ni hivyo.
Kwamba
Mambo ni mazuri.
uki act kama vile umeparalyze one time, mtonyo unaongezea ama the more
Sio kama umeparalyze, ni ukiitendea haki cast yako na storyline inavyoenda.
cast yake. Okay.
That's it. So mwandishi au producer anakuwa anaweza akakupa task tofauti tofauti na kuzi overcome. Kwa hiyo ni inahitaji more time kuangalia vitu, kujifunza vitu, kufanya mazoezi.
Okay.
I have a lot of mirrors, bro.
Ndi kuelewa.
Nimekuta bro.
Na what about vile ambavyo unavyoonekana mara nyingi sana kwenye scene? Yaani mara nyingi sana kwenye tamthilia, scene zako ni nyingi sana, ile inakuwaje?
Ni kwa vile nimechagua yenyewe kuwa kazi yangu.
Kwa hiyo malipo yanakuwaje? Pia ndio hivyo hivyo.
Ukichagua kitu kuwa kazi yako, ukikipa muda kinakurudishia. So anything you give time inarudisha, trust me. So whatever you're doing, give it time. Usipe time. Ukifanya kitu fulani kidogo, kitu fulani kidogo, kitu fulani kidogo, hichi kitakulipa kidogo kidogo kidogo.
Kweli?
Ukifanya muda mwingi kwenye kitu fulani kitakuja kukulipa hela nyingi zaidi, maana muda wako mwingi una invest huko. So iko hivyo.
Okay.
Yeah.
Okay, cha mwisho cha kumalizia kwenye Clouds.
Oh, keep watching Jua Kali, it's Kaka Fule hapa, DSTV channel 160. I'm here, niko na Emma leo, lakini tunaenda kama Quick Rocka na Shade. So yeah.
What about hii nanilia kwa wale ambao wanataka kujua unapata challenges gani kwenye shooting scenes zako, especially vile unavyokuwa Frankie?
Napokuwa Frankie kuna vitu vingi mpaka kuingia Frankie aingie. Unajua Frankie ni kama nguo fulani ambayo naivaaga pap, nikifika nikimaliza naiacha set naondoka. So it's kind of hard sometimes, unakaa mwenyewe ili upate hiyo feeling kutokana na story inavyoenda au script ulivyosoma. Unaweza ukaisoma script maybe 3 days, 4 days, una practice, unamjua Frank nani, kumuelewa hapa inabidi ufanyeje, unapigia simu mtu ambaye unacheza naye, hii itakuwaje, yani kuna hiyo connection ambayo mnatengeneza. So vile watu wanaona mpaka inaonekana real. It's like tumefanya vitu nyuma kabla vijaonekana. So we put a lot of time and work.
You know what I'm saying?
So tuna appreciate pia nyie ambavyo mnafurahia na kutupa moyo kwa kile tunachofanya. Inatupa sababu ya kuendelea zaidi na kutufanya tufanye vitu vizuri zaidi. So the best is not yet to come. Keep watching Jua Kali.
I'll say it's a girl Shade aka Miss Rex nikiwa na Quick Rocka ni Frank na Emma kwenye Clouds E.
Yeah. Yeah.
I'll see you. Keep watching Clouds E.
Bless.
Peace out.